Mstari wa 22 anasema namna hii, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yesu huyo hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Sisi hila hizi, ujanja ujanja wa uovu uovu unatoka wapi? Kwa baba ambaye ni Ibilisi, sio baba yetu. Leo mkatae huyo, katae. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Sijui kama umesikia vizuri ya maneno. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie, manake uwezo wa kuzuia Mungu ameweka kwako, ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Kama ulimi wako unanena mabaya mabaya tu na midomo yako inasema hila, wewe hupendi maisha na hutaki kuona siku njema, unajilaani mwenyewe, unajilaani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uongo ni roho ya shetani inayofanya kazi kupitia kiungo kinachoitwa ulimi. Ndio maana Mungu alipowauliza wale watu kwamba ni nani atakayekwenda kumdanganya Ahabu ili aende akapigane vita kule, kwa sababu manabii wa ukweli walimwambia kwamba asiende asiende, yeye moyo wake ukawa unataka kwenda. Mungu akamwambia kwa sababu moyo wake unataka kwenda, nani atakayetoka kwenda kumdanganya? Biblia inasema akatokea pepo mmoja akasema mimi nitakwenda. Akamwambia utafanyaje? Akasema nitajigeuza kuwa pepo wa uongo, nitakwenda kukaa kwenye vinywa vya manabii wake ili wamtabirie uongo. Nataka nikwambie namna hii, ukiona una ulimi wa uongo, maana yake kuna vikosi vya mapepo vimeachiliwa kwenye ndimi zako, ili uwe unamwaga sumu, ili uwe unamwaga hila, ili uwe unamwaga uzushi, ili uwe unamwaga uongo. Mapepo yamewekwa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayo mapepo ya uongo kwenye hizo ndimi zetu, Roho Mtakatifu tunaomba kwa kaa la moto yakachomwe, ili tuweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza 4:1 anasema Roho anena waziwazi kwamba katika siku za mwisho watu watajitenga na imani kwa kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Kwa hiyo anatuambia tuzichunguze. Kwenye Yohana anasema tuzichunguze hizo roho, kwa sababu hatuwezi kumjua mwalimu wa uongo au nabii wa uongo kwa kumwangalia. Tutamjua kwa kumsikia ananena nini kwenye kinywa chake, kwa sababu kumejaa uongo. Kazi ya hizo roho ni kuwatenga watu na imani kwa sababu ya uongo, zinawadanganya. Kama roho ya uongo, ndugu zangu, inadanganya kwa kutoa mafundisho ya kishetani, inaweza kukudanganya wewe ukajitenga na imani. Basi hiyo roho ukiisikiliza inaweza ikakutenga na mume wako, nakwambia. Hiyo roho ukiisikiliza inaweza ikakutenga na mkeo. Hiyo roho ukiisikiliza inaweza ikakutenga na kanisa. Hiyo roho ukiisikiliza inaweza ikakutenga na mchungaji wako. Hiyo roho inakuja, mke anadanganywa tu. Anambia wewe umuhitaji mume wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe angalia, unaweza kujilisha, unaweza kutunza watoto wako mwenyewe. Anasema mimi sitaki tena mwanaume kwa sababu naweza kutunza watoto wangu. Kwani aliyekudanganya nani? Hivi uliolewa kwa sababu ulikuwa huna uwezo wa kutunza watoto? Yaani uliolewa kwa sababu ya huruma kwamba ulikuwa uweze kujitunza? Huu ni udanganyifu wa shetani. Ndoa ni mpango wa Mungu, uko pale kwa kusudi la Mungu aliye hai. Sio kwa sababu huwezi kujitunza, sio kwa sababu huwezi kutunza watoto. Eti kwa sababu unaweza kutunza watoto ndio unaona mwanaume hahitajiki. Wewe umekumbwa na roho ya udanganyifu, unataka kujitenga na mumeo. Oh, mimi naweza kwenda kusali kanisa lolote. Sawa, Kwenye kanisa lingine huwezi kukuta mahali pengine. Sio kwa sababu hilo kanisa ni special. Ni utaratibu wa Mungu. Utashangaa ukishatoka ndio unaanza kujua kwamba kuna vitu una miss, lakini ulipokuwepo ulikuwa uone. Kwa nini? Umedanganywa na adui, umedanganywa na alichotaka usipate kile ulichokuwa unapata. Kwa hiyo amekusogeza taratibu kwa udanganyifu wake. Kusali kanisa lolote sio shida, sio shida. Ni kweli unaweza, lakini kuna vitu ambavyo hutavipata huko ambavyo ulikuwa unavipata kule ulikotoka. Sasa sikwambii usihame kanisa popote pale, hama kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, lakini sio kwa kusikiliza madanganyo na kiburi cha moyo wako au kiburi cha macho yako. Utajuta, utajuta. Makanisa yako mengi, nitaenda kanisa lolote, kuna kitu Mungu alitaka ukipate hapo, amekiachilia hapo. Shetani anakutenganisha ili usipate ambacho Mungu alichokusudia, anakutenga namna hii. Nataka nikwambie namna hii, joka, Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:9, lile joka linaloudanganya ulimwengu wote lilitupwa chini, lina hasira kama nini? Lina hasira, lina hasira, lina hasira. Na ukiona ulimi wako ni ulimi wa uongo, ujue wewe unafanya kazi chini ya mamlaka ya joka. Chini ya mamlaka ya joka. Kataa mchana huu leo. Na ndio maana utaona huko mbele, Mungu akitujalia wiki ijayo, utaona jinsi ambavyo joka linafanya kazi. Na ndio maana roho ya uongo imemwagwa namna hii hata makanisani. Yaani mtu asikii vibaya, imeshakuwa ndio maisha ya Wakristo, uongo uongo tu. Mtu hachukii uongo, yaani anadanganya danganya tu, hajui kwamba yuko chini ya mamlaka za giza, na kwa sababu hiyo anazidi kupofushwa asijue mapenzi ya Mungu. Watoto wangu, tukatae ulimi wa uongo. Ni roho itendayo kazi chini ya nyoka, sio Mungu aliye hai. Ulimi anaotaka Mungu ni ulimi uliobeba kweli. Mwambie mtu ni hukumu kwamba nimechukua hela yako, lakini nitasema kweli nimechukua. Ni hukumu kwamba nilikutukana, nitasema kweli kwamba nilifanya hivyo. Lakini usiseme uongo kwa sababu una operate chini ya roho ya nyoka. Na ukioperate chini ya roho ya nyoka huna bahati. Simama kwa miguu yako. Roho Mtakatifu akupe hasira ya kuona uongo kama Mungu anavyouona na kukataa. Usiwe mtumishi wa uongo tena. Usitumikishwe na roho ya uongo. Hii lazima itoke ndani yako, sio kuwekea mchungaji Undole, hapana. Na mimi napambana kivyangu, napambana kivyangu, kwa sababu ni mitego tunayowekewa na shetani. Anatutegea kiburi ili tuharibu huduma, tuharibu na ndoa zetu. Anatutegea uongo ili tuharibu huduma na tuharibu na ndoa zetu. Roho za uongo. Oh, Roho Mtakatifu yuko kazini kuhakikisha anamponda shetani kichwa ili tubaki salama. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Nani? Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha anza kumwambia Roho Mtakatifu, waimbaji mko wapi? Mbona mjafika hapa mbele? Ningekwisha mwambia Roho Mtakatifu, nifungue kutoka kwenye vifungo vya roho ya uongo. Ndoa yangu kidogo iharibike, huduma yangu kidogo iharibike, nimepoteza heshima kwa sababu ya uongo, nimeumbuka nikaonekana sina adabu kwa sababu ya uongo. Oh Bwana, uongo mpaka Biblia inasema namna hii, ulimi wa uongo ni wa kitambo tu, hauwezi kwenda mbali, ni wa kitambo tu, utakuletea aibu, utakuletea madhara, utakuletea mauti. Ulimi wa uongo utakutumikisha na utakuwa mtumishi wa giza. Kataa jioni ya leo, kataa mchana huu wa leo. Jesus. Yes. Kama utajali unaweza kusogea hapa mbele.
Ninakuja
Yes. Sogea hapa mbele. Tumwabudu Mungu wetu. Ni saa ya kufunguliwa kwetu. Usimwangalie wa kulia kwako wala kusema wewe, jipeleke mwenyewe kwa Mungu, jipeleke mwenyewe kwa Mungu.
nifanye kama
Mungu ashughulike na wewe. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na kaa la moto. Malaika wanapita na kaa la moto kuhakikisha wanaondoa roho ya uongo. Wanaondoa roho ya uongo. Kuna watu wamewasingizia wachungaji wao kwa sababu ya roho wa uongo. Kuna watu wamewanenea viongozi wao roho ya uongo. Bila hofu, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Usiogope madhabahu ya Bwana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Jiachilie, jipeleke mbele za Bwana. Mwambie Bwana nifinyange, mwambie Bwana
Hili jambo ni tatizo kubwa.
Nitakase, unifanye kama upendavyo, nifinyange,
Yesu alisema, jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kila mtu apambane kivyake, kila mtu apambane.